Itakapofikia wakati wa kupiga kura, waende wakapiga kura, wakapiga kura. Na nichukue pia nafasi hii labda kuhamasisha kwamba wale wanaohusika katika maandalizi basi waandae katika kiwango ambacho hakitaleta shida yoyote wala mgongano wowote. Mfano sasa wanaelekea kwenye kupitia, hasa Chama cha Mapinduzi wanaingia kwenye kupitia majina ambayo ya watu waliomba huko kwenye majimbo yao. Basi kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akikaza haki itatendeka, basi haki itendeke. Yaani wale wanaokubalika ndio majina yao yarudi bila kujali dini yao na bila kujali huyu ni kabila gani, lakini yule anayekubalika mahali, mimi nafikiri hiyo jambo kubwa, kwa sababu bahati mbaya kabisa, na mimi nazungumza kulingana na uzoefu, nimeanza kupiga kura mwaka 80. Mimi kura yangu ya kwanza nimepiga mwaka 80 kwa kumchagua John Samuel Sitta kule Urambo mwaka 80 mwezi wa 10 nilipiga kura, na kwa sasa tangu mwaka 80 mpaka leo ni miaka 45. Nikiangalia uzoefu wa kura zetu na uchaguzi wetu unavyokwenda, kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinatakiwa kuangaliwa na kuwekwa vizuri. Na sisi Tanzania tuna neema ya pekee ya kwamba hatuulizani wewe ni wa dini gani, na hasa katika masuala ya kisiasa tunahitaji performance zaidi, nani anaweza kafanya vizuri. Kwa mfano mkoa wa Tabora tunahitaji wabunge ambao wanaweza kutusaidia kweli kufanya mkoa wa Tabora uwe mkoa wa wawekezaji. Yaani kitu ambacho tumekosa katika mkoa wa Tabora ni uwekezaji. Hatuna uwekezaji. Wewe tembelea mikoa mingine kuna viwanda, kuna nini. Tabora nionyeshe viwanda kama sio tu hiki cha tumbaku ambacho wanakusanya tumbaku hapa Cheyo.